Inasema Mungu hawezi kuwa na nani? Hello? Korani inasema Mungu hawezi kuwa na nani? Hii. Inasema Mungu hakuzaa na wala hakuzaliwa. Si nyinyi mnasema
الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن.
Ya kanisa la Mungu. Happy Sabbath. Mnasemaje? Kwa hivyo leo tunaenda kuzungumzia effect of Islam in world. Happy Sabbath. Happy day. Kwa lugha nyingine, madhara ya Uislamu duniani ndio tunaenda kuangalia. Kwa hivyo ningeomba, sijui kama PA iko sawa? Tutaweza kuonyesha jinsi Uislamu ulivyoenea duniani na nini kinasababisha uweze kuenea. Kwa hivyo kabla tujaingia hapo, hebu na tupate ombi alafu tuweze kuanza somo letu rasmi. Tuamini na tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa kuweza kutupa uhai na kutulinda katika masaa haya. Tunasema ni asante, tunashukuru jina lako. Tazama mimi mtumishi wako nimesimama mbele ya watoto wako, naomba unitumie kama chombo. Mimi sina maana yeyote mbele ya hao watu, bali neno lako neno lako ambalo limenisimamisha hapa ndilo watoto wako wanalolihitaji. Naomba unipe ujasiri, nguvu na Roho wako akatuongoze sote. Vile vile wanaosikiliza Mungu, watoto wako wamwagie roho wa kuelewa, na ni ombi langu kupitia jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo leo tunazungumzia madhara ya Uislamu. Maana kuna mambo mengi ambayo dunia hii yetu ya leo inapitia changamoto, na kama Waadventista wa Sabato sisi ndio walinzi wa nyakati za mwisho, the watcher of last days. Hakuna kanisa lolote, na wacha niwaambie nyinyi mliozaliwa hapa, hakuna kanisa lolote linaloweza kutoa doctrine ya kweli isipokuwa Adventist. Nyinyi mnaweza kuwa hapa ama mmezaliwa mnaichezea, lakini mimi ambaye nimeingia katika utafiti wangu niliweza kuona ya kwamba Adventist ndio kanisa peke yake iko na mafundisho ya kweli. Tutasoma Ufunuo 14 aya ya 6. Hiyo ndio ujumbe ambao umepewa kanisa la mwisho, the Adventist, the three angels messages. Na kitabu hicho cha Ufunuo wa Yohana kimeandikwa na Yohana wa Patmo baada ya mitume kuuawa, Paulo kukata shingo na wengine kukimbilia nyikani. Kwa hivyo kimeandikwa hakikuhubiriwa wakati wa mitume. Sisi ndio tunafaa tuhubiri ujumbe ambao unapatikana ndani ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kuanzia Ufunuo 1:1 hadi Ufunuo mwisho, ikishikanishwa na kitabu cha Danieli. Hiyo ndio ujumbe wetu ambao inafaa tuhubiri kipindi cha mwisho. Kwa hivyo tutasoma 14:6. Soma mwalimu wangu kama umefika.
Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine
Naisema. Kisha nikaona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu,
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, Aha.
mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Alafu na kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Simamia hapo. Imetaja vitu ngapi? Taifa. Halo, tuko pamoja? Halo, hello, tuko pamoja? Imetaja nini? Taifa, kabila, lugha na jamaa. Hivi vitu vinne vinapatikana wapi? Hello? Inapatikana dunia. Asante sana. Inapatikana wapi? Na huo ujumbe umepewa nani? Sisi wa Adventista. Kwa hivyo ni jukumu letu kuwafikishia kabila, jamaa, lugha na kila lugha ambayo inapatikana ndani ya dunia. Watu wote lazima wafikishie nini? Ndio maana Paulo aliweza kufikisha ujumbe yake wapi kwanza? Nipe Wagalatia 1:10.
Alipogundua ya kwamba injili lazima ihubiriwe, kuna mahali alifikisha ujumbe wake. Hakwenda kokote, kuna sehemu aliyoitarget kwanza. Galatians 1:17. Alafu tutarudi pale kwa Ufunuo kidogo tuweze kumalizia. Maana hapo ndio kuna ujumbe wa wakati wetu.
Biblia inasema,
Aha.
wala sikupanda kwenda Yerusalemu
Paulo anasema hakupanda kwenda Yerusalemu.
kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni,
Aha. Bali nalikwenda zangu Arabuni.
kisha nikarudi Dameski.
Kwa hivyo Paulo alikwenda wapi? Inamaanisha wakati wa mitume Uarabuni walikuwa wanamwamini nani? Walikuwa wanamwamini Yesu. Maana Paulo alifikisha ujumbe. Na wacha niwaambie, wakati wa mitume hakukuwa na dini inaitwa Uislamu. Wakati wa mitume. Hiyo ni kitu kingine ambayo inafaa muweze kuijua. Hakukuwa na dini inaitwa Uislamu. Kwa nini wakati wetu iko? Maana Paulo alifanya jitihada akafika pale, akakaa pale for 3 years ndio akarudi Yerusalemu. Ayarudi pale Ufunuo. Tulikuwa tumefika 14:6, soma 14:9.
6, 8, 9, 9.
9.
Biblia inasema, na mwingine malaika watatu
Na mwingine malaika watatu.
akawafuata.
Soma 8.
8. Kisha mwingine malaika wa pili
Kisha malaika wa pili. Tumeona malaika wa kwanza anapeana ujumbe kwa mataifa yote duniani, kabila, jamaa na wote wanaopatikana ndani ya dunia. Malaika wa pili anasema nini?
akawafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
Akasema huu ni ujumbe wa wakati wetu tena. Ujumbe wa pili, umeanguka, umeanguka Babeli,
mji ule ulio mkubwa,
mji ulio mkubwa.
maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya usharati wake.
Aha. Endelea.
Na mwingine malaika watatu
Malaika watatu wanafuata. Kuna malaika wa pili anasema Babeli umeanguka, na Babeli ndiye inayelewesha dunia hii yote.
akawafuata,
Hata Uislamu iko siku Mungu akitujalia tutaweza kuchunguza the origin, mahali walitokea, tutaweza kuona imetokana na wenyewe, iliyo organized kutoka Vatican. Hapo naye kuna historia kubwa ambayo tutakuja kujifundisha wakati mmoja. Babeli imeanguka na walinzi wanafanya nini wakati Babeli imeanguka? Hiyo tutakuja kujua. 9 inasema aje?
naye mwingine malaika watatu
Malaika watatu pia anafuata akisema,
akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu.
mtu awaye yote asikimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, ehe, aha, aha. Kwa hivyo malaika watatu wanasema yeyote atakayepokea chapa ya mnyama naye ataweza kuangamizwa. Kwa hivyo ili tusiangamizwe, Mungu akaandaa kanisa linalojulikana kama the Adventist ili waweze kuonya watu wanaokaa kizazi cha mwisho. Na ndio maana leo tuko na kidari inayojulikana kama AMR, na AMR haikupatikana kibahati mbaya ndani ya SDA, iko conference mpaka Sabbath School. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu alijua hawa ndio walinzi, na AMR hautaipata kwa kanisa ingine. Fanya utafiti yako. Hautaipata kwa Radio Maria wala hautaipata kwa kanisa zingine isipokuwa Adventist. Mungu alijua tutakabiliana na changamoto kama hizi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kwa Kivas tuweze kuingia kwa somo letu rasmi. Matthew 3 verse 4.
Nasema, naye Yohana mwenyewe
Naye Yohana
Za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu.
Kwa hivyo wakati Yohana anakuja kutangaza habari ya kurudi kwa Yesu, alikuwa anakula chakula gani? Nzige na asali.
Asali mwitu.
Chakula ngapi? Chakula ngapi?
Mbili.
Hello, asali
Nzige.
na sisi tunatangaza kurudi mara ya pili ya nani?
Yesu.
Haya, Ufunuo 9. Pia kuna chakula chetu hapo wanapotangaza kurudi kuja kwa Yesu.
Ufunuo 9.
Utaniwekea picha ya nzige hapa. Ilikuwa ya kwanza. Wakati sasa hivi katika last day event, matokeo ya siku za mwisho, Mungu anajaribu kutuamsha, analetea nzige, physical locust. Anajaribu kutuamsha, lazima tuweze kuangalia tuko katika kipindi gani. Soma hiyo.
Fungu la 3.
So anzia moja.
Nianzie moja.
9 9 1 to 3.
Haya, tuende. Malaika watano akapiga baragumu. Nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
Akapewa ufunguo wa kufungua shimo la kuzimu.
Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa.
Moshi ukapanda. Alafu
Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. 3. Nzige wakatoka katika ule moshi
nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi.
wakaenda juu ya nchi.
Kwa hivyo tumeona Yohana anapohubiri ama anapohubiri kutangaza njia ama kutengeneza njia ya Yesu, chakula chake kilikuwa nzige na asali. Vile vile katika ujumbe wa mwisho Ufunuo 9 tunaona nyoka aliyetupwa kutoka mbinguni anafungua kuzimu, kisha moshi unatoka na nzige wanatoka. Tutakuja kujua nzige ni akina nani. Hello? Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Nzige wanatoka kwenye shimo wakipanda juu ya nchi. Hiyo naye ni study nyingine ambayo tutakuja kujadili wakati mwingine, Mungu akitujalia. Tutaweza kujua nzige hawa walidhuru kina nani. Maana unapoendelea na huo ufunuo hawaguzi watu wenye wako na siri ya Mungu ambao ndio amri, hawaguzi. Hiyo nayo tutakuja kuangalia wakati mwingine. Kwa hivyo nzige wanatoka kwenye kuzimu wakiendea dunia. Ina maana gani? Nzige ni akina nani sasa kwenye Biblia? Tutasoma kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa 3. Nitaenda kwa haraka tuweze kujua hawa nzige ambao ndio chakula cha Yohana anapotangaza habari za kuja kwa Yesu, ni nzige hawa ni nini? Na vile vile imerudiwa tena kwa New Testament, imerudiwa tena katika Ufunuo wa Yohana 9, wanapanda. Ni akina nani hao? Soma kitabu cha Waamuzi, itakuwa kwepesi.
Ngapi?
6:3. Sema the sons of East walikuja kama nzige, wana wa mashariki walikuja kama nzige. Hello? Hello? The sons of East, wana wa mashariki walikuja juu ya Israeli kama nzige.
Mstari ndio.
Au wana wa mashariki ambao ndio East kwa kizungu, tunaona wanaitwa nzige. Na hawa si wengine bali ni Waarabu. Hello? Sijui kama mnavuta network. Hawa wana wa mashariki, the sons of East, ni Waarabu. Kwa hivyo unaposikia nzige katika Ufunuo wa Yohana 9, kuna ujumbe ambao unafaa uzingatiwe pale. Maana wanapokuja moshi inatoka inafunika jua, jua inasimamia Yesu katika Yohana 12 aya 8, na inafunika nyota moshi baada ya nzige kutoka. Hiyo ni mafundisho mapotofu ambayo yanafunika kazi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna chakula cha pili Ambayo ndio asali ambayo Yohana alikula. Kwani asali ni nini? Asali ni nini? Ezekieli 3 mstari wa kwanza. Hiyo ndio ujumbe ambao tunafaa kuangalia kipindi chetu cha mwisho, na anafaa tuzingatie, tusiseme ya kwamba sasa nzige itatusaidia na nini? Hapana, lazima tuweze kuangalia hawa wana wa mashariki wameleta madhara gani katika juu ya dunia, na tutaweza kuangalia.
3 fungu la kwanza. Akaniambia, mwanadamu, kula unacho,
Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili,
kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli.
kisha ukanenda ukaseme na wana wa Israeli.
Basi nikafunua kinywa changu,
Akakifunua kinywa chake,
naye akanilisha lile gombo.
naye
Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo.
mwanadamu,
Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali.
Anasema gombo alilokula ambayo Mungu alimpatia lilikuwa tamu kama nini? Kama nini? Halo? Lilikuwa tamu kama nini? Ilikuwa ni asali kweli ama ni kita? Kwa hivyo katika ujumbe wetu lazima tukule nini?
Neno la Mungu.
Kama asa tunasimamia asali ya Yohana aliyokula akitangaza kurudi mara ya pili kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ujumbe wa pili. Lazima tukule kitabu na tusome ujumbe wa nzige. Na ndio maana Mungu akatenga idara ya AMR katika ndani ya Adventist. Sasa hivi Uislamu is the most growing religious, wako 2.7 billion. Kwa nini wakuwe wanaendelea hivi? Hebu niwekee map ya Islam. Umeona hii map? Mnaiona? Bwana Yesu asifiwe. Umeona hapa kwa green? Hii green yote hii ni Islamic base ama Islamic territories hii. Na wako na mipango, mikakati ya kuhakikisha ya kwamba watakuja kukonga dunia. Hivyo ndio wanapanga. Unajua hamjui, nyinyi hamjui nini kinaendelea huko ndani. Hivyo ndio wanapanga wakuje kukonga dunia. Na wanaamini ya kwamba watakuja kutawala. Wewe unaona kama wamemaliza huku juu, huku chini nini itawazuia? Na hapa ndio kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Tanzania, hapa ndio kuna wajumbe wa Mungu wanaojulikana kama Adventist. Hapa na hapa ndio kuna idara ya AMR. Ndio maana unaona white white, maana wamezuia, wanasema hapana. Na tutaweza kuangalia mambo mawili ambayo hayaendani na maamrisho ya Mungu. Kwa hivyo katika mapu hii, rudisha nyuma. Kwa hivyo katika mapu hii Mungu amewatenga watumishi wake wahakikisha ya kwamba hii territory wasiingie, lakini ingia, ukiangalia kama kuja kama Kenya, Mombasa yote ni ya kina nani? Kwani hakuna Waadventista huko? Hakuna walinzi? Na ni kwa nini? Tunapokuja Eastleigh saa hii, si wamekuja juzi? Hello? Si wamekuja juzi? Wamemaliza miaka 50. Lakini mko aje, mnaona aje hiyo dalili? Sasa hizi wamefika mpaka Chambio. Sasa hivi huwezi beba spika zako ukapeleka pale tunahubiri Yesu. Hata juzi tulikuwa na mkutano, hii effort ilifanyika hapa hapa Zawadi Primary. Si walileta shida, wakasema watu wanapiga kelele inaenda mpaka kwa msikiti. Lakini wao yao inafanyika pale garage kuanzia Januari mpaka Januari na hakuna mtu anawazuia. Lakini wewe jaribu. Ama tufanye hivi, tuseme sasa twende kwa hizi territory za hizi zao hizi, twende tuhubiri. Unaona tutafanyiwa aje?
Labda tutaacha kama tumechimba makaburi. Hello? Sasa hivi Eastleigh na Mombasa hawezi hubiri ovyo ovyo. Kwanza ukiweka mkutano wanaangalia mnaweka wapi. Lazima kanisa iangalie mnaweka hapo, hapana. Maana kutakuwa na fujo. Na ikiendelea hivi inamaanisha watakuja kumiliki tusipokaa macho. Haya, weka video nikuonyeshe vile wana kwanza weka hiyo hiyo hiyo. Sasa hii ndio, hawa ndio watoto wa Kikristo hawa. Weka volume. Hawa ndio watoto wa Kiislamu, simamisha kidogo. Watoto wa Kiislamu akizaliwa, mzazi wake anahakikisha huyo mtoto amempelekea mwalimu. Anaposema tu mwa, anampelekea mwalimu. Na akizaliwa anashikwa sikio, anaadhiniwa Allahu Akbar mara tatu. Akishamaliza, akifikisha umri, anaposema tu mwa, mwalimu. Na mwalimu ako hapo kumfundisha na kuhakikisha huyo mtoto amejua elimu ya Kiislamu. Kuanzia hapo anakula Kiislamu, analala Kiislamu na hutamchanganya, maana amefundishwa akiwa mdogo. Foundation yako huwezi ibomoa. Na Muislamu akisema ameokoka ama aseme tu ameokoka, ni Mungu tu atakuwa amemjalia. Maana si kitu rahisi hivi. Ndio maana hata tunapofanya crusade wanaookoka wengi kuja kwenye kanisa wa kanisa zingine, lakini Muislamu na kuanga bahati, ni bahati, bahati sana. Maana ameaminishwa kutoka utotoni. Lakini Wakristo, hebu angalia mtoto kama huyu. Huyu, hii ndio generation ya Kristo saa hii. Na hivi ndio imefanya Uislamu uenee. Maana hatufundishi watoto wetu neno la Mungu. Angalau nashukuru dhehebu ambalo nilizaliwa, hata kama si la kweli, lakini liliweza kunipea foundation ya Biblia ambayo iliweza kunisimamia. Na saa hii hata mimi vile naongea hivi, kama singekuwa hiyo foundation, saa hii ningekuwa kwa Uislamu. Haya, cheza hii. Hawa ndio watoto wa Kikristo. Na hivi ndio shetani amedanganya watoto. Mtoto anapoona Diamond anasema nataka kuwa kama yeye. Nataka kuwa kama Lil Wayne. Umeona? Tunataka kuwa kama Michael Jackson. Angalia, wakati watoto wa Kiislamu wako kwa madrasa wananyoroshwa viboko, anarudi nyumbani akiwa amekonda. Ananyoroshwa viboko mpaka anakonda juu ya viboko, mpaka akariri Korani ingie kwa kichwa. Wakati ananyorosha viboko huko upande wa Kristo, mambo kama hiyo na mambo mengine tu hatuwezi tukayaonyesha hapa. Na hiyo ndio imefanya imani ya Kristo inapungua duniani. Alafu hao watu wamesema ya kwamba baada ya miaka kama 50 ama katika target yao wamesema ya kwamba wanataka wakonge dunia. Wametengeneza vikosi. Hebu chezesha hiyo pia. Hii ndio kikosi yao ya kwanza.
Tuko Wakristo bana.
Hebu weka volume ya kutosha.
Kristo ni Mkristo.
Hiyo side 15:18 Wakorintho wa kwanza. Hiyo side mimi nataka nikutoe hapo, maana hata umenipatia sana.
Uone vile wanachanganya watu. Uone vile wanachanganya watu.
Ingia unasomewa.
Mjatiwe.
15:18 Wakorintho wa kwanza.
Inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Kumbe Wakristo wamefanya nini? Na Wakorintho.
Kwanza
Andika Wakorintho wa kwanza 10
15:18.
Kumi.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Acha nisema
Simamisha. Hiyo kikosi yao ya kwanza. Na kuna vikosi vingi katika Kenya hii. Kazi yao tu wakiamka asubuhi, gari wanaweka mafuta, spika ndio hiyo, nenda hubiri, jioni mnaleta ripoti. Hata Githurai niliona mwingine hapa, kikosi kimoja. Huyu anaitwa Yusufu wa Mbogo huyu. Huyu alizaliwa kuwa Muislamu. Huyu alikuwa Mkristo. Huyu ambaye sasa hivi anasilimisha watu.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Hapo ilikuwa
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa Wa ala alihi wa ashabihi murtada. Ndugu zangu Waislamu na pia wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa Twaid Islamic Preachers na Yusuf Dawa Kenya, tunawakaribisha tena katika Dawa Mitaani. Hapa tuko Meru Makutano, tukiwa tukitembea hapa na pale na kuweza kukutana na baadhi ya ndugu zetu katika mji huu wa Meru na kuweza kuwalingania kuhusiana na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hapa Meru Makutano, waonaje ukuwe Muislamu leo?
Eh?
Ukuwe Muislamu leo.
Ah. Niko sawa.
Uko sawa?
Ah.
Una swali la kutuuliza sisi?
Swali, ukiwa Muislamu meaning ni nini?
Kuwa Muislamu ni kuamini kwa moyo.
Na nikiwa Mkristo?
Ukiwa Mkristo ni adabu sana. Kwa sababu hakuna nabii ambaye aliyekuwa Mkristo. Wote walikuwa Waislamu.
Hiyo swali.
Simamisha. Simamisha, maana kwa ajili ya wakati hatuwezi tukamaliza. Hii ndio kikosi yao wengine. Wako na vikosi vingi katika nchi ya Kenya hii. Kazi yao ni wa kuhakikisha watu wanaingia katika ndani ya Uislamu. Kazi yao. Kuna jamaa mmoja na ni wa kanisa la Adventist pale Kidubei. Ni mzee wa kanisa, lakini mtoto wake kijana ni Muislamu. Aliamka tu siku moja anapata watoto wote ni Waislamu, bedroom yao ama mahali ambapo wanalala imekuwa msikiti, wanaswali, na ni mzee wa kanisa. Sasa huyo mzee aliita mtumishi mmoja ambaye anajuana na mambo ya AMR, akamwambia kuja, nataka tuombee watoto hawa waweze kurudi katika Ukristo. Na maombi peke yake haitoshi, maana wamedanganywa. Kumtoa kwa Uislamu lazima ukabiliane na hoja ambazo amepewa. Ni nini wamekwambia ukaingia huko? Hebu tuambie, umeonaje hapo? Na hii naye inasemaje? Hoja inayoaminika ndiyo itakayemtoa huyo mtoto huko. Kwa hivyo huyo mtumishi akajaribu akatoa wengine, lakini kulibaki na kijana mmoja. Yeye alisema, mimi mambo na imani usiguze, mimi nakufa Muislamu. Na alikuwa kanisa. Sasa mimi nauliza, shida ilikuwa wapi? Shida ilitokea wapi? Ni kanisa, ni mzazi ama ni nani? Hiyo jiulize wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, weka ingine ya mwisho. Hiyo.
La ilaha
Hapa ni Kidubei. Watu 200 wanasilimishwa kanisa mzima.
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulu Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna
Weka tuendelee.
la ilaha
Kameisha.
an la.
Hawa hapa ni Kidubei. Huyu jamaa naye wasilimisha alikuwa ni mtu wa kanisa. Na tunapo sijui kama weka tu. Hapa naye ni nchi za nje.
20,000 Americans a year decide to convert to Islam. These converts say they don't regret their decision at all.
Sijui kama mnasikilizanga habari.
Growing numbers of young Australian men and women who are converting to Islam.
One of the world's largest religions is gaining followers from a very unlikely community. A growing number of Hispanics are changing their religion and following the teachings of Islam.
The number of converted Muslims in Norway increased to about
Haya, wacha. Tukisema tuangalie mpaka ishe itaenda mpaka jioni. Kwa hivyo ukiangalia nchi za nje wamevamia pia, wako na vikosi. Hapa naye ni Philippines. Hebu weka.
Ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa ashhadu anna.
Sawa. Hapa naye ni Philippines. Watu wanasilimishwa na ni kwa kudanganywa tu. Na ni kwa kudanganywa tu. Si ya kwamba ati ni imani ya kweli, maana wamekupata wewe kama hauna maandiko ya kutosha, ama hujasoma, hauna elimu ya Biblia.
Maana hakuna kitabu kingine kinaweza kikapingana na Biblia. Biblia inasimama ikiwa peke yake, na Biblia inajitafsiri na inatoa majibu. Jibu lolote unalouliza iko ndani ya Biblia. Mwanadamu aliumbwa aje? Dunia ilianzia wapi na itaishia wapi? Swali tuko nayo tu hapo, lakini umeweka tu kwa nyumba, umesema hii nimeweka chini ya kitanda ili nisiote vibaya. Wengine wameiweka kwa mlango, shetani asiingie. Hawajui ya kwamba wameficha mkate wa uzima ambaye inafaa kufundisha watoto. Sasa hapa tukisimamisha mtoto wa Kiislamu hapa na tuweke mtoto wa Kikristo hapa, huyu mtoto wa Kiislamu anajua imani ya mtoto wa Kikristo, anajua Yesu ni nani, alizaliwa na nani. Lakini ukiuliza mtoto wa Kikristo Muhammad ni nani, atakuangalia na macho, umesema. Kwa hivyo lazima tuweze kujifundisha na kufundisha watoto wetu, tuambie hapa kuna hatari. Muhammad ni mtume, lakini mtume wa uongo kulingana na hoja hizi na hizi, ili akitoka kama ule kijana wa mzee wa kanisa aliyesilimu kule Kinyume, walikutana university tu, kapatana na Waislamu, alikuwa shule. Wanasema Yesu ni Mungu, toa andiko. Wakati alikuwa amekufa msalabani, nani alikuwa akiongoza dunia? Wao utasema nini? Na majibu yako tu ndani ya Biblia. Tunasema Yesu ni Mungu wakati akiwa tumbo ya Mariam. Nani alikuwa anaongoza dunia na alikuwa kwa tumbo ya Mariam? Hiyo ndio vitu ambayo inafaa tuangalie na kufundisha watoto wetu. Maana tukinyamaza, Uislamu utajaza dunia na mtakuwa na kesi mbele ya Mungu. Maana kwa mujibu wa Biblia, hebu soma Korani hiyo tukielekea kumaliza. Korani 6:101, Suratul Al-An'am. Kwa mujibu wa Biblia, haifai mtu kumwamini Mtume Muhammad ama haifai mtu kuamini imani ya Kiislamu kwa mujibu wa Biblia. Naye kwa mujibu wa Qur'an, haifai mtu kuamini Biblia kwa mujibu wake, maana ukiamini Biblia utakuwa umepotea.
Asante sana mwalimu kwa kusema Biblia inasuluhisha hata shida ya Qurani.
Naam, soma soma.
6:101.
Inasemaje?
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Hii ni Qur'ani tunaisoma.
Inaminikaje awe na mwana
Qur'ani inasema inawezekanaje?
hali ana mke?
Inawezekanaje Mungu akuwe na mwana ili hali hana mke?
Ndiye naye ndiye aliyeumba kila kitu.
Naye ndiye aliyeumba kila kitu. Wachie hapo. Kwa hivyo Qur'an inasema Mungu hawezi kuwa na nani? Hello? Qur'an inasema Mungu hawezi kuwa na nani? Hii inasema Mungu hakuzaa na wala hakuzaliwa. Si nyinyi mnasemanga Yesu alizaliwa? Hebu soma Yohana 3 mstari wa 36. Maana katika imani ya Kikristo naye bila mwana hauna nini? Hauna nini? Hauna uzima. Soma hiyo.
Yohana, amwaminie mwana
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima,
Asiyemwamini hata uona huo uzima wa milele. Kwa hivyo
bali ghadhabu ya Mungu itamkalia.
bali ghadhabu ya Bwana itamkalia. Kwa hivyo katika imani ya Kikristo ukimuondoa Yesu, kama vile Muislamu amesema Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu, inamaanisha ya kwamba umeondoa Ukristo wote. Kwa hivyo kwa mujibu wa Wakristo lazima tumwamini Yesu ili tuweze kupata uzima wa milele. Na Yesu alisema katika Yohana 14 mstari wa 6, naenda kwa Baba. Kama anaenda kwa Baba, si eti atabaki kuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo lazima tuangalie Qur'an.
Kwa nini inasema Mungu hana mwana? Hiyo inamaanisha kuna upungufu wa elimu katika ndani ya dini ya Kiislamu. Hawajamuelewa Yesu. Kwa hivyo ni kazi ya Adventist walinzi kwenda kuwajulisha na kuingia kwenye nchi zingine kuwajulisha, ili hao wakifika wapate kama hao watu wako armed, wamefundishwa imani ya kweli. Kwa mfano Busia kulikuwa na mkutano kama miezi 3 iliyoisha, mkutano. Maana Busia nayo ni sehemu nyingine ambayo Uislamu umeenea sana. Na Uislamu ulianzishwa na jamaa mmoja anayejulikana kama Namongo Mumias. Huyo jamaa alikuwa Muislamu na alikuwa anapiga pilau. Kwa hivyo Waislamu ndio walikuwa wanakula pilau yao. Kama wewe sio Muislamu haukuli pilau. Kwa hivyo watu walikulanga pilau wakiingia kwa Uislamu. Walikula pilau wakiingia kwa Uislamu. Hiyo ndio iliingia. Sasa juzi kulikuwa na mkutano hapo na Wakristo wenye walikuwa hapo, Wakristo wote. Nikizungumza Wakristo, nazungumzia Wakristo wote, wawe wa Jumapili, wawe wa siku gani, wote. Kuna baadhi ya Wakristo hapo walikuwa wanasema sisi tulikuwa tumepanga kuingia kwa hii dini, lakini baada ya nyinyi kukuja mkatuonyesha maandiko wazi ndani ya Biblia, tutaingia. Kwa hivyo walisema sisi tuko sawa na hatuwezi banduka. Kwa hivyo ni jukumu letu kufikisha kila nchi ujumbe huu, maana ni ujumbe wa nyakati za mwisho. Katika Mathayo 24 aya ya 14, Yesu anasema habari njema itahubiriwa duniani. Hello? Habari njema itahubiriwa na hiyo habari tumeona nzige na asali. Unakula kwanza asali alafu ende ukapigana na nzige. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo mengi ya kuzungumza na muda, Mungu akitujalia tutaweza kuzungumza wakati mwingine. Simbarikiwe kwa hayo machache. Na msisahau kukuja kwa Bible study, tutaweza kuendelea. Mbarikiwe na Mungu awe nanyi.
Okay, nasemaje? Usikose katika mafundisho ya Bible studies, tunaweza kuendelea. Kwa kutamatisha, tutasimama zote na wimbo namba 54 ambayo tulianza nayo.
Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo
Bwana Yesu asifiwe. Ni wimbo mtamu unaosema ya kwamba nataka kumjua Yesu ili niweze kuwa salama. Lakini huko nje kuna wale bado hawajamjua Yesu. Na Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Kule nje kuna nzige ambao wanapotosha ujumbe wa Yesu. Kwa hivyo nataka tufanye ombi ili Mungu atutie nguvu ili ujumbe wa kuwafikia nzige na kudefend ukweli wa Mungu uzidi kusimama. Tuamini na tuombe. Tunakushukuru kama Mungu, watoto wako wanakuja mbele zako masaa haya, uzidi kutupa ujasiri wa kusimama katika ujumbe wa mwisho, ukatupe hekima na maarifa ya kuweza kueleza ukweli wako. Sisi ni wadhaifu, hatuwezi jambo lolote, bali tunahitaji mkono wako na uwezo wako. Tunaamini ya kwamba wewe ndiye mwanzilishi wa neno hili la kweli, na vile vile tunaomba uzidi kutupa nguvu tuweze kumaliza tukiwa ndani ya kweli yako. Tunaombea wale ambao Mungu hawajafunuliwa macho yao kuona ukweli kama huu. Mungu uzidi kuwabariki na kuwaguza ili waweze kuona ukweli wako. Tazama Mungu, watoto wako wa kipindi hiki cha mwisho wanakumbana na mambo ambayo ya kuwatoa kwenye misingi ya imani ya kweli. Tunaomba vile vile mkono wako uzidi kuwa nasi, uzidi kutuongoza na kutupa ujasiri, na ni ombi langu fupi katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.